Inakufanya uonyeshe mwenendo mzuri, si ndio?
Naam, katika upole wa hekima,
Endelea. Na upole wa hekima.
lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Ndio, hii imeisha hivyo, si ndio?
Naam.
Sasa tuende namba 7. Namba 7 ni uaminifu ama faithfulness. Msomaji, saidia ile Methali 28 28 28:20 nasema mtu mwaminifu
Naam. Methali inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele tele.
atakuwa na baraka. Mtu mwaminifu na ni mwaminifu kwa kila kazi ya Mungu, si ndio?
Mtu mwaminifu. Naam.
Unafaa kuwa mwaminifu. Naendelea kusema
Nasema lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa,
akosi ataadhibi.
ataadhibiwa,
Sasa hiyo inamaanisha afanyaye haraka kuwa tajiri akosi ataadhibi.
ataadhibiwa.
Sasa hiyo au fafanua mtumishi, hiyo inamaanishaje? Ndio, kama hiyo inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka kwa baraka tele, si ndio?
Baraka tele.
Kwa hiyo lazima uaminifu kama unataka baraka.
Naam.
Ndio maana unasikia mtu mie, mbona sibarikiwi, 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 lakini wewe mwenyewe ukuwa mwaminifu kwa Mungu, aidha kwa zaka, kwa sadaka na kwa mambo mengine, au kuwi mwaminifu au unatarajia Mungu anini akupatie baraka. Sasa unaona kuna baraka unajizuia kwa mambo zingine, si ndio mtumishi?
Naam.
Sasa hiyo ni njia moja ya kufanya hata wewe Mungu asikubariki. Lazima sasa ukuwe mwaminifu, umejitolea kwa kazi yake, ukuwe mwaminifu kwa kila kitu, kwa kila jambo, si ndio? Sasa nisaidie Wakorintho wa pili,
Wakorintho wa pili
ama twende Methali, hiyo Methali 20 mstari wa 6. 20
26, kitabu cha Methali
kitabu ni cha Methali.
26 inasema, kitabu cha Methali, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Nasema aje? Wanadamu hisani yake mwenyewe, mtu aliye mwaminifu. Hiyo ni swali inaulizwa, si ndio?
Naam,
Mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpa? Na tunaona ndio kuwa ndio upate baraka za Mungu lazima ukuwe mwaminifu.
kumpata mwaminifu.
Sasa hapa inamaanisha lazima ukuwe mwaminifu kwa kazi ya Mungu ndio upate baraka. Okay. Twende namba 8, upole. Gentleness. Inamaanisha hivyo. Wafilipi 4:5.
Kitabu ni cha Wafilipi 4:5 inasema hivi 4:5, upole wenu na ujulikane na watu wote,
Upole wetu na ujulikane na hao watu.
watu wote, Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu. Kwa hivyo lazima tuonyeshe upole wetu kwa watu, si ndio?
Naam.
Ndio maana kuna hiyo upole, hii upole inaongelelewa hapa ni ile, yaani kuna vile mtu anaweza kukujia na maneno, lakini vile unamjibu inaonekana hapo hakuna upole. Kuna vile unavaa uapproach ama unamjibu, sio kujibu mtu kwa ukali. Unaweza jibu mtu kwa ukali, hata mwenye ako hapo kando aone hata huyu naye kwani amemjibu aje? Ndio maana Mungu anatuambia kukuwa wapole. Sasa ile unaongelesha mna mtu, kuwa mpole kwanza, usimurukie kwa maneno, mwendee polepole ama mujibu polepole. Hapo hata yeye mwenyewe atakuwa anaona yenyewe kunani nimemrukia na maneno, lakini kulingana na vile amenijibu huyu mtu kuna Sio vile nilikuwa namchukua, si ndio mtumishi?
Naam.
Hiyo ni ukweli, si ndio? Nisaidie Tito 2:2-3.
Tito 2:3 inasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Inasemaje? Vivyo hivyo wawe na mwenendo wa utakatifu. Kwa hivyo
wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema.
wasiwe wasingiziaji, wasiwe wa kutumia mvinyo bali wafundishe mema.
Inaendelea kusema ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa kwa kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao kwa kuwa wema,
Na kuwa kwenye kiasi, kwa kuwa
kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
watii waume zao wenyewe, Sasa hiyo ni conditions zinapeanwa, si ndio?
Naam.
Na hao wanapewa hapo condition ya kina nani mtumishi?
Wa wazee wa kike.
Wazee wa kike. Ndio wazee wa kike ndio wanapewa hizo condition. Kwa hivyo sasa kuna vile wazee wa kike, na hapa tunaongelea wale wa mama wamekomaa, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa kuna vile wanavaa yaani waende wale wa mama, yaani wanawake wengine wadogo ama wale bado wako na umri mdogo, kuna vile wanavaa watumishi, na sio wao peke yake, hata huko nje kuna vile wanavaa wao wakae. Lakini sasa leo siku hizi imekuwa ni vice versa, napata mama mzima anatukanana tu na mtoto mdogo. Sasa hiyo pia hata upole hakuna, si ndio?
Naam.
Sasa tuendelee mtumishi. Namba 9, malizia hapo sasa. Kiasi, self control.
Kiasi.
Kiasi. Methali 25:28.
25:28 kitabu ni cha Methali inasema,
28. Inasema
asiyetawala roho yake
asiye tawala roho yake
ni mfano wa mji uliobomolewa
mfano wa mji uliobomolewa usio na mji usio na ukuta.
usio na ukuta. Kuta.
Ni maadui wanaingia kila mahali, iwe ni ugonjwa inaingia.
Naam.
Unaona? Sasa lazima ukuwe mtu wa self control, yaani wewe mwenyewe unajizuia. Ukiachilia mwili wako ama ukiachilia mambo yako, adui ataingia kila kona. Inakuwa tu ni yaani unakuwa ni kama mji hauna ukuta, hauna security. Ndio maana unaona wao ujizuie aidha kwa ulaji, unaona uwe mbali. Unaona? Sasa ndio vitu zingine unazuia. Juzi tulisomeshwa hapa tukaambiwa ndio mwili wako usipatwe na magonjwa, lazima kwanza yani ukue na ile alikuwa anasema yani uwe na yani ile yani ukue strong, ndio hata nini ikiingia ndani inapata mwili uko strong. Lakini sasa ikipata mwili already iko weak, kwa kazi yako itakuwa tu ni kuangusha, itakuangusha, si ndio mtumishi?
Naam.
Sasa lazima uwe na self control, unajizuia kwa mambo yote, aidha ulaji, aidha kwa kuongea, aidha kwa yani kwa kila jambo lazima ujizuie. Sawa? Haya, tuendelee. Hiyo Methali 16:32.
16:32 kitabu cha Methali.
Kitabu cha Methali.
Asiye mwepesi wa hasira
Asiye mwepesi wa hasira
ni mwema kuliko shujaa.
ni mwema kuliko.
Shujaa.
Kwa hivyo usiwe mwepesi, yaani usiwe mtu wa kukasirika haraka, na kwa unajizuia. Ndio maana tunaambiwa tuwe watu wa kiasi, tunajizuia kwa kila jambo. Ndio maana mtu asiye mwepesi wa hasira anaambiwa huyo ni mtu mwema kuliko hata shujaa, si ndio?
Naam.
Mtumishi, sikuwa na mambo mingi ya kuongea, nilikuwa nataka tu tujifunze hiyo somo ndogo. Hata kama muda wangu umeisha ama bado. Bado.
Lakini sasa nimemaliza chenye nilikuwa nafundisha. Sasa mimi naomba mwingine anaweza ongezea tu kitu kidogo, si ndio?
Naam.
Ile kitu muhimu ni ujue, yani upate point. Naweza simama hapa niongee maneno mingi na haina kitu, lakini naweza ongea tu kidogo lakini upate kitu. Sawa? Piga magoti tuombe.
Naam.
Asante Baba wa mbinguni, umenisaidia, nimeongea yenye nilikuwa nayo, umekuwa umenilinda vizuri, umeniongoza. Baba ni asante. Nakuomba utuwezeshe, utulinde na malaika waovu, ututakase mioyo yetu tunapoendelea na ibada yako mpaka jioni. Baba yetu wa mbinguni, ukuwe nasi na utuongoze kwa kila jambo. Kupitia mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Ombeni. Unaweza.
Happy Sabbath. Happy day.
Nini?
Tunaendelea vizuri na mafundisho. Mwalimu ametufundisha tukuwe na utu wema, tukuwe na kiasi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo Mkristo halisi unafaa ukuwe nayo. Mwalimu, uko na jambo? Asante.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tutaendelea kwa kipindi kifupi sana, na kabla tuendelee, wacha tupige magoti. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako, umetulinda ukatukirimia, siku sita zimepita, ukatuhifadhi na ukaona vema tukusanyike leo katika ibada yako takatifu. Turehemu, tufundishe, ukaweze kutuwezesha katika Roho yako Mtakatifu na kutuelimisha katika yote juu ya yote. Tunaomba ukaweze kubariki kila mmoja wetu, hata wale ambao hawajafika, ukaweze kuongoza hata watakapofika, tutasema asante. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amina.
Endelea mahali mwalimu wangu ameachia bila kupoteza muda. Mwalimu wangu, saidie Methali 4:13.
Naam. Ni Methali 4:13 inasema hivi: mkamate sana elimu,
Methali. Naam. Inasema mkamate sana elimu,
usimwache aende zake,
msimwache aende zake,
mshike, maana yeye ni uzima wako,
usimwache maana ndiyo
uzima wako,
Biblia inatuambia tusiache elimu, maana ndiyo
uzima wetu.
uzima wetu. Saidie Timotheo wa kwanza 4:7.
Timotheo ni wa kwanza 4:7
4:7. Timotheo wa kwanza samani 3:7.
3:7.
Naam.
Timotheo ni wa kwanza.
Naam.
Timotheo ni wa kwanza 3:7 inasema tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Inasema tena Naam. Naam. Naam.
Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana,
Naam. Mashemazi Naam. Naam. Si watu wa kutumia nini?
mvinyo sana.
Asante. Biblia inatuambia kwamba hivi, tukamate sana elimu ndio uzima wetu. Naam.
Sasa tusome katika hapo Timotheo wa pili 1:7, tuone Biblia inatuambia nini.
1:7.
1:7.
Timotheo ni wa pili. Maana Mungu hakutupa roho
Maana Mungu hakutupa roho wa nini?
ya uoga, bali nguvu ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Naam. Bali nguvu na
Bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
naam. Naam. Naam.
Naam.
Asante. Fungulie Royal Nabii Ministry of Healing
MH.
MH page 409.2. Kabla ufike hapo nisaidie Ayubu 22:21.
Ayubu 22
Ayubu 21.
inasema 22:21, kitabu cha Ayubu inasema 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Inasema 22. Naam. Atujue nini?
Ujue sana Mungu ili uwe na amani.
Naam. Ili uwe na amani.
Naam.
Kwa hivyo chanzo cha kwanza ni kufanya nini?
Kumjua Mungu uwe na amani.
Ndio ufanye nini? Saidie kabla ufungue hiyo Royal Nabii, saidie Zaburi 119 165.
119
165.
165 inasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Naam. Inasema wana amani nyingi, ati wana nini?
Wana amani nyingi waipendao sheria yako,
Naam. Kwa hivyo ukiwa una amani, unapenda nini?
sheria ya Mungu.
Unapenda sheria ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo ukihangaika kutafuta amani na hujamtafuta Mungu, kwako basi ni changamoto sana, maanake hauwezi kuwa na amani hata kidogo. Umefika kwa hiyo quotation mwalimu wangu?
Naam.
Soma.
Inasema hivi, knowledge of God is the foundation of all.
Naam.
Inasema
Naam.
knowledge of God is the foundation of all true education
Maarifa katika kumjua Mungu ndio msingi wa elimu yote
and of all true service.
na ya kweli na utumishi wowote
It is the only real safeguard against temptation.
kwa dhati. Hiyo ndiyo kinga pekee ya kweli dhidi ya majaribu.
It is this alone that can make us like God in character.
Ni hii pekee iwezayo kutufanya tufanane na Mungu katika tabia.
Tabia,
Asante. Sasa tukiangalia quotation, dada Ellen G. White anasema hivi: maarifa ya kumjua Mungu ndiyo msingi wa elimu yote ya kweli na utumishi wowote. Sasa tukiangalia katika Methali 4:13 ambayo tumesoma, mkamate sana elimu, maana ndio
uzima wetu.
uzima wetu. Sasa tukiendelea, nisaidie Wakolosai 4:6. Wakolosai 4:6.
Wakolosai 4:6 inasema msisumbue kwa neno lolote,
Naam, 4:6. Inasema msijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Wakolosai,
Wakolosai 4:6, mwalimu samahani. Inasema maneno yenu yawe na neema siku zote,
maneno yenu, naam, naam,
mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu,
ipate kujua jinsi ipasavyo kujua kujibu afanyaye nini.
kumjibu kila mtu.
Endelea kusoma.
7 inasema 7, Tikiko ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote.
Asante. Kuna watu ambao wanajisifu wanajua Mungu na kuna kitu ambacho kimewalemea sana. Mungu anasema hivi katika Yeremia 9:22. Nisomee hapo mwalimu wangu.
Yeremia
8
8,
asoma 9:22.
kitabu cha Yeremia 9:22 inasema, nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu
Naam. Naam. Inasema nena. Naam.
23.
23 inasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Naam. Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajivuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana.
Naam. Ajisifuye hii. Naam. Naam. Ananifahamu mimi na kwa kuwa najua mimi ni.
Ni Bwana.
Saidie Waefeso 1:19.
Waefeso 1:19 inasema hivi, nasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminie jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
1:19. Naam. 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 Akamweka katika mkono wake ulimwengu wa Nisaidie Ministry of Healing page ngapi?
Katika ulimwengu wa roho. Ministry of Healing
410 page dot 2.
410.
Dot 2.
Hiyo hiyo tu bado.
Naam.
410. Ngoja nifikie mwalimu. 4.2 inasema hivi.
Naam.
Dot 2 inasema inasema let not the wise man glory in his wisdom, neither the mighty man glory in his might.
Naam. Naam.
Let not the rich man glory in his riches, but let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord which exercises loving kindness, judgment and righteousness in the earth.
Naam. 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 Naam.
For these things I delight, saith the Lord.
Naam. Asante. Enda dot 5 hapo.
Dot 5.
Naam.
Inasema hivi dot 5 inasema we need to study the revelations of himself that God has given.
Inasema naam. Naam.
Acquaint now thyself with him and be at peace.
Naam. Naam.
Thereby good shall come unto thee.
Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zake, ambaye inatupeleka katika kitabu cha Ayubu 21, 22, 21 hadi 29, na tutasoma 23 na 24.
Naam. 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 Ai
Saidie Ayubu 22, 23 na 24.
22, 23.
Naam.
Ukimrudia Mwenyezi Mungu
Ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa,
utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako,
ukiondoa udhalimu mbali na hema.
na hema yako, nawe hazina zako ziwekwe mchangani.
Naam. Naye hazina zako ziwekwe mchangani.
Inasema, na dhahabu ya Ofiri iwekwe katika mawe ya vijito, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Naam. Naam. Naye Mwenyezi atakuwa hazina.
hazina yako.
Asante. Nisaidie Wafilipi 3:10. Wafilipi 3:10.
Kitabu ni cha Wafilipi 3.
Naam. 3:10.
Inasema hivi 3:10, kitabu ni cha Wafilipi.
Inasema naam,
Ili nimjue yeye
ili nimjue yeye
na uweza wa kufufuka kwake,
na uwezo wa naam,
na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake.
nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Naam. Naam. Ya, naam.
Inaendelea kusema, si kwamba nimekwisha kufika
Inaendelea kusema si kwamba nimekwisha kufika.
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Naam. La. Naam. Naam.
Inaendelea kusema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika ile matendo ila natenda neno moja tu,
Naam. Ndugu. Naam. Naam. Ila natenda neno moja tu,
nikiyasahau yaliyo nyuma,
nikiyasahau yaliyo. Asante, taachia hapo.
Sasa tumeangalia kwamba tunapoanza kwamba tumjue Mungu sana, ndipo mema yatafanya nini?
Yatatufuata.
Yatatufuata. Sasa ukisoma katika Timotheo wa kwanza, baada ya kumjua Mungu unafaa ufanye nini? Petero wa kwanza 5:7.
Petero ni wa kwanza.
Naam.
5:7.
Inasema
5:7, kitabu cha Petero ni wa kwanza, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Anza 6, mwalimu wangu.
6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Basi Atifanyeni nini?
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Naam.
Ili awakweze kwa wakati wake. Wakati wake.
Asante. Biblia imetuambia kwamba tunyenyekee chini ya
mkono wa Mungu ulio hodari.
Naam.
Ili awakweze kwa wakati wake.
Si wakati ambao unataka wewe. Wakati wake ukifika atakukweza. Mwalimu wangu, nifungulie kitabu cha Ministry of Healing page 411.1.
Naam. 411.
.1.
Dot 1 nasema, the things of nature
Naam. Mambo ya asili
that we now behold give us a but faint conception of Eden's glory.
Tunayoona sasa yanatupa muonyo ya dhana hafifu
Sin has marred earth's beauty.
kwa utukufu wa Edeni.
Anasema sin has marred earth's beauty.
Naam. Dhambi imeharibu uzuri wa dunia.
On all things may be seen traces that the work of evil.
Kwenye mambo yote duniani kumeonekana viashiria vya utendaji wa uovu.
Yet much that is beautiful remains.
Hata hivyo bado kuna mengi mazuri ambayo yamebakia.
Nature
Maumbile
testify that one infinity in power
yaushuhudia kwamba mmoja asiye na kikomo katika uweza mkuu kwa wema na rehema na upendo aliumba dunia
created in goodness, mercy and love, created the earth and filled it with life and gladness.
na kuijaza uhai na furaha,
Even in their blighted state,
hata katika hali yake ya kuharibiwa.
all things reveal the hard work of the great master artist.
Baada ya dhambi, mambo yote yanaonyeshana kazi ya mikono ya stadi mkuu.
Wherever we turn,
Popote tunapogeuka,
we may hear the voice of God and see evidence of his goodness.
twaweza kusikia sauti ya Mungu na kuona ushahidi wa wema wa Asante.
Na wema wake.
Tumeambiwa kwamba, tumehimizwa kwamba tunaposikia sauti ya Mungu tunapokea furaha na kuona ushahidi wa wema wake. Mwalimu wangu, nisomee katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5:13.
Naam. 5:13.
Naam.
Yohana ni wa kwanza.
Naam.
Inasema 5.
5:13.
Nimewaandikia ninyi mambo hayo
Nimewaandikia ninyi mambo hayo
ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele,
ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele,
ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Ninyi mnaoamini jina la nani?
La Mwana wa Mungu.
Ninyi mnaoamini jina la Mwana la Mungu, mmeandikiwa hayo kwamba mpate kujua Mungu wa pekee wa kweli, na ndipo mtapata amani katika nafsi zenu. Wangu, saidie Petero wa pili 1:4 mpaka 8 tukimalizia.
Naam. Petero wa pili.
Naam.
1:4 hadi 8.
Hadi 8.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno.
Tena kwa hayo Ati amefanya nini?
Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia
ili za thamani, kwa hizo washirika
Uungu.
Kwa tabia ya nini?
Ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Naam. Naam. Kwa sababu ya tamaa.
Naam. Na kwa sababu hiyo, sababu hiyo hiyo, mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu
Naam. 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 Tieni na wema, katika wema wenu maarifa, naam, kiasi, naam, zaburi, naam, utauwa, naam,
upendano wa ndugu, upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
upendano wa ndugu, naam, upendo.
Maana mambo hayo
Maana mambo hayo,
yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda.
naam, naam, naam,
Inasema kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa kujua nani?
Bwana wetu Yesu Kristo
Tumeamizwa kwamba tuwe washirika wenye tabia ya nini?
Ya uungu,
Ambayo imetukirimia nini?
Ahadi kubwa.
Ahadi kubwa ambayo za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kujua washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani.
Naam. Naam.
Na tukisoma katika Marko 8:36,
Marko
8:36
inasema 8:36, kitabu cha Marko.
inasema kwa kuwa, naam,
Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kumpata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
naam, naam, naam,
Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
au mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi,
Ati kila mtu atakayefanya nini?
atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba, katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Naam, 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 naam. Asante, barikiwa.
Amina.
Kuna kitabu nakitafuta hapa, na kabla nikifikie, naomba unisomee kitabu cha CCH 348. CCH 348.
CCH 348.
348 umefika hapo?
Paragrafu ya ngapi?
Paragraph number ngapi? Number 5.
CCH 348
Paragraph number 5.
.5.
Naam, utasoma hapo katikati ambayo inaanza the work of preparation.
The work of preparation. Acha nione inaanzia wapi? Acha ni mrefu kiasi. Nasema hivi, the work of preparation is an individual work.
Naam. Naam.
We are not saved in groups.
Ati hatuokolewi wapi?
Kama kikundi
Hatuokolewi kwa kikundi, bali kila mtu anaokolewa
vyake.
kivyake.
Inasema the purity and devotion of one will not offset the want of these qualities in another.
Naam. Naam.
Inasema though all nations are to pass in judgment before God, yet he will examine the case of each individual with as close and searching scrutiny.
Naam. Naam. Asante, achilia tu hapo. Tukimalizia nisomee andiko ya mwisho katika Ufunuo wa Yohana 12, 14, 13.
12,
14, 13.
14, 13.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo.
Inasema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
naam, andika, ati heri nini?
Wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam. Wapate kupumzika baada ya taabu yao,
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Naam.
Biblia imetuambia kwamba matendo yetu yatatufuata nyuma.
Yatatufuata.
Baada ya kujua Mungu wa kweli, tabia zetu zitatufuata nyuma, na tusidhania kwamba tutaokolewa kwa kikundi, bali kwa kibinafsi, na mpate kubarikiwa.
Amina.
Tutaomba. Asante kwa wema na fadhili zako kwa masaa haya. Tazama umetujalia, tujalie katika vipindi vingine, hata ambaye anayekuja kufanya Bible study ukaweza kumjalia katika neno atakalotoa. Baada ya hayo ukaweza kutuelimisha na kuweza kuweka maanani katika neno lako, tukaweze kufahamu kweli na ukaweza kutuzingira na Roho yako Mtakatifu toka sasa na tutakapomaliza tutasema asante. Tunaomba tukiamini katika jina safi la Yesu Kristo. Amen.
Amina.